Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Sana. Young Africans dimbani dhidi ya Kagera Sugar, lakini Simba dimbani dhidi ya Tabora United. Mambo mengi sana kwenye mchezo huo. Watu wana wasiwasi kwamba mechi imeshachezwa nje ya uwanja. Yacouba Songne kukosa mchezo huo, Makambovic kukosa mchezo huo. Tabora United mezani milioni 50, lakini wamekosa milioni 20 kwa kumalizia vibali vya wachezaji wao. Ibrahim Ambokile, Tabora unawachukuliaje?
Sawa, kama mtu wa habari na mwanamichezo pia, taarifa ya kukosa vibali ni ya uongo.
Taarifa ya kukosa vibali
Ni ya uongo. Tabora United mzigo wanao, wamemaliza matatizo yote ya vibali. Na nakwambia hii ni kutoka kwenye chanzo changu ndani ya Tabora.
Kinasema hivyo.
Yes, tena moja kati ya waandamizi wa kurugenzi ndani. Hawana hilo tatizo. Kwa mtu kiniletea maana yake ni taarifa za katika mitandao ya kijamii au magazeti ya uze. Lakini kiuhalisia hakuna kitu kama hicho. Yacouba Songne ana injury. Huyu Makambo ana kadi 3 za njano, si ndio? Yes, kikanuni haruhusiwi kucheza, si ndio? Ya Makambo ambaye ana changamoto ya kadi pamoja na Yacouba Songne ambaye ana injury, si ndio? Sitaki kuamini kama figisu. Kweli kuna kitu kinakwenda kupungua kwenye mechi dhidi ya Simba na Tabora, kumisi hawa wachezaji kwa sababu ni wachezaji ambao wenye ubora wao ndani ya ligi, I mean wenye experience kubwa kwenye ligi yetu na wana ubora ndani ya kikosi cha Tabora United. Kukosekana kwao kweli ni pigo. Kukosekana kwao kweli ni pigo. Sasa kikosi cha Ubaya Ubwela chini ya kocha Fadlu Davis, ujue safari hii amepata kikosi chake.
Fadlu Davis.
Amepata kikosi chake cha kwanza. Yaani ukimshtua tu anakuambia mtu wangu fulani na fulani na fulani. Ni ngumu kuona mechi kama ile akaanza mtu ambaye hukumtegemea kwenye kikosi kilichopita cha kwanza cha kocha Fadlu Davis. Labda itokee amepata majeraha au amepata homa muda mfupi kabla ya game. Labda ikitokea hivyo. Ni mechi ngumu sana kwa Tabora. Ishaisha ile mechi.
Christina Mwagala ameibuka na kusema kwamba kazi yetu ni kuviaibisha vilabu vyote vya wanaume wa Kariakoo ama wanaume wa Dar es Salaam. Wameanza hivyo kwa Young Africans, wameanza hivyo tena kwa Azam FC, bado mwekundu wa Msimbazi Simba. Ibrahim Ambokile, Christina Mwagala kuwakosa Makambo, Yacouba Songne anapata wapi nguvu ya kuongea kwamba anaenda kumwangamiza mwekundu wa Msimbazi Simba pale Ali Hassan Mwinyi?
Kwanza kumrekebisha Christina ili aheshimike kuwa afisa habari bora, achukue ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania.
Kumheshimisha Christina Mwagala.
Ili ajiheshimishe yeye ni kuchukua ubingwa mbele ya Simba na Yanga. Lakini kuwafunga afu aende kuchukua ubingwa sio story, jambo la kawaida sana. Kwenye mpira jambo kama hili ni la kawaida sana. Inawezekana mechi hii ndio ikamzima mazima.
Inawezekana Christina Mwagala akapotezwa.
Mechi hii ndio akapotea.
Kwa nini Ambokile?
Yaani uimara wake hakusema utakuja pindi akiifunga Simba hata goli 2 au goli 1 na wakapiga mpira mkubwa. Lakini kama akifungwa kuisha habari yake, anaenda kuzungumzia wapi? Maana mpaka dakika jeuri ya Tina ni kuifunga Azam pamoja na Young Africans. Ikitokea Simba imekwenda kuifunga Tabora United, anakwenda kuongea wapi? Na niwaambie tu ukweli, Simba Sports Club inakwenda kulipa deni, inakwenda kuwalipia deni Azam na Young Africa.
Wekundu wa Msimbazi Simba chini ya Fadlu Davis Ambokile.
Wanakwenda kuilipia deni Azam na Young Africans. Labda wanifedheshe, wanitie aibu, waniumbue Simba, labda waamue kuniumbua. Kibu Dennis, Mpanzu, Jean Charles Ahoua, Leonel Ateba, labda waamue kuniaibisha chuma cha Mjerumani. Lakini naona kabisa Simba inakwenda kulipa deni kule, inakwenda kulipa deni la Yanga na Azam.
Unashaka na Fadlu Davis anavyozicheza mechi za mkoani? Kumekuwa kwa namna ambazo amezichora mechi ngapi za mkoani kwa Simba?
Sina shaka kwa sababu hajafungwa mechi hata moja away. Kwa hiyo sina shaka hata kidogo. Labda kama ikitokea afungwe tipu, lakini mpaka dakika sina shaka. Wewe umefunge mseja afungwe na Tabora nawe. Haiwezekani. Haiwezekani.
Sawa, ahadi ambayo amekiwa Tabora huenda ikawatokea Pwani ama ikawaponza kwenye mchezo huo na kutaka kuingia kuikamia wekundu wa Msimbazi Simba, milioni 50 mezani. Ibrahim Ambokile.
Mimi nadhani ahadi hii waiweke pindi ambapo timu itashika nafasi ya pili kwenye ligi kuu au kuchukua ubingwa. Lakini sio kuifunga timu. Yes, bonus zipo, lakini Sioni kama ina mantiki sana. Yes. Sijajua malengo yao ni yapi. Kama ni kubaki ligi kuu sioni haja ya bonus.
Nafasi ipoje kwa Simba na Tabora unahitaji kwenye mchezo huu? 50-50 ama ngapi ngapi?
Hapana, hakuna 50-50 hapo. Yaani Tabora na Simba 50-50. Labda amue kunifedhesha, lakini kwa mimi ninachokiona Tabora na hapa 20% ya ushindi, Simba 80%.
Tabora 20% ya kushinda, lakini Simba 80% ya kushinda. Ibrahim Ambokile, mechi ya Young Africans na Kagera Sugar, huenda kama Young Africans watashinda, kuna namna ugumu unaenda kuongezeka kwenye mchezo huu.
Yeah, ugumu mkubwa sana. Young Africans kama ikishinda, ikatokea mtu akadaka Tabora huko, ugumu ni mkubwa sana. Amini ninachokwambia. Na ili uone dalili za kuhama uwanja kwa Simba, Simba afungwe na Tabora, Yanga ashinde.
Uone dalili za kuhama kwa Simba
Ili uone dalili za Simba kuhama uwanja wa KMC, wafungwe na Tabora, Yanga ashinde. Utakuja kuona huu uwanja una nuksi kwetu.
baada ya Yanga kukaa kileleni.
Yaani Yanga akienda kileleni mtu aporomoke huko, utasikia muda sio mrefu.
Unashaka na Young Africans kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar.
Sina shaka hata kidogo. Naona kabisa kwamba Young Africans walichokifanya mwezi Disemba na kwenda kuendelea nacho. Yes.
Saidi Ramovic, KMC kumekuwa mahali pazuri sana kwa upande wake, lakini Kagera si wa kuchukulia poa poa Ambokile.
Yanga ingekuwa inakutana na Simba ningekuwa na mashaka, lakini sio Kagera Sugar. Kulingana na nature ya ligi yetu bado timu zetu hazina wachezaji bora kucompete. Yes. Unataka kuniambia wachezaji wote wa Yanga wale masingo ila Azizi ndo mwanamke? Ndio nikuulize wewe. Maana yake unapomhukumu Azizi kwamba si ndio kwamba ana mahusiano yake public, wachezaji wa Yanga wale wote masingo. Hapana, Yanga nzima iliflop, sio Azizi.
Anachokifanya Stephane Aziz Ki maisha yake binafsi yawe public kama ambavyo umezungumzia, haitakuwa affected kwake kwa hiki ambacho kinaendelea.
Sioni. Mimi naamini Azizi ni mchezaji ambaye anajitambua zaidi katika kikosi Young Africans. Tusiingilie mahusiano ya watu. Sawa? Hao ambao wanasema Azizi pengine wanaona wivu.
Ambao wanasema Azizi Mobeto.
Wanaona wivu. Unanipata vizuri? Wanaona wivu. Na ndio maana wanaumia. Si ndio? Na inawezekana ambao wanaongoza kwa kusema pengine wamekataliwa na huyo mrembo.
Ambokile. Wapo mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Nisikilize. Yaani unajua kuna mtu kummiliki. Kuna mtu kummiliki. Sio chumvi tatu buku. Unalipata vizuri? Kwa watu wengine wanaona wivu. Mimi siwezi kumhukumu Azizi kwa hiyo. Hapana. Yanga nzima iliflop shaka. Yaani unaposema Azizi si mahusiano, mimi sitaki kuingilia mahusiano ya watu. Ni ya kwake yeye ndo nauliza. Wachezaji wa Yanga wote masingo? Wengine mpaka enda kulala Morogoro, wengine enda kulala wapi tunajua.
Kina nani hao Ambokile?
Asili yangu.
Bana, sawa. Kwa namna ambayo ofa ambayo imekuja mezani, tuizungumzie kwanza hii ya Aziz Ki. Anatakiwa na Wydad, ni kama Engineer Hersi ameshafungua milango kwa wachezaji wawili, Stefan pamoja na Clement Mzize. Ni kama hivi sasa mashabiki wa wananchi Young Africans na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa, yeye na Mobeto, picha ambazo zinaendelea, ni kama mashabiki wa wananchi Young Africans wanaweza akasema kwamba mwache aende.
Sasa hao ni washabiki. Washabiki hawana maamuzi kwa management. Management ndio inajua Azizi analipwaje Young Africans, sio washabiki. Hao ni wapiga kelele tu. Usiwe kashangaa kelele hizi zina Azizi akabaki. Mtasemaje? Mnamlipa mshahara Azizi nyie?
Akiendelea kufanya vibaya, huoni kama mashabiki watareact tena kwa viongozi?
Kufanya vibaya kwa Aziz Ki ni timu nzima Yanga kushuka, sio peke yake. Amini ninachokwambia. Yeye bado yuko bora tu. Kwa mimi ninachokiona. Yuko bora, iko hivi. Msimu ambao timu imeshinda, wale wapinzani ambao wameshindana nao wanawafanyia assessment. Hawa jamaa wana ubora katika maeneo gani? Wakiwa na mpira wakoje, wakiwa hawana mpira wakoje? Huu ndio muda sahihi wa kusifu ligi yetu kwamba sasa hivi ushindani unaongezeka. Kwamba unapoona Young Africans inateseka kushinda, sio? Maana yake ushindani unafanyaje? Unaongezeka. Msimu uliopita timu zimeteseka sana Singano. Msimu uliopita Yanga imesumbua sana. Haya unaoyaona, wapinzani wameisoma Yanga.
Yaani wanasema Stefan kuna vitu vimepungua kutoka kwake, namna anavyopiga mashuti ambayo tumeyaona msimu ambao umeanza hadi anakuwa MVP, anakuwa mfungaji bora, ni kama ni amepungua fulani vya kwa upande wake Ambokile.
Msimu uliopita. Nauliza mimi swali. Kuna MVP mara mbili mfululizo ligi yetu. Kwenye misimu mitatu hapa. Nitajie. Kuna MVP mara mbili mfululizo. Sasa kuna doubt yoyote? Kuna msimu Mayele kawa top scorer, msimu uliofuata George Mpole kawa top scorer. Si ndio? Kwani Mayele mke wake siku moja kwa anamjua? Si ndio? Na kuna muda mnakosa Fisto Kalala amekosa magoli ambayo hukuamini. Anakosa, kuna kipindi Mayele alikuwa anakosa sana penalty.
Wanangu wakareact lakini vitu vya kawaida tu. Kuna kipindi Azizi huyu huyu mpiga penalty maalum wa Yanga anakosa penalty. Si ndio? Watu wakapiga kelele, mwisho wa siku kiko wapi? Kwa tuache, kuna masuala ya uwanjani, tuangalie timu imefeli kiujumla. Sababu ni nini? Ndio maana nikasema hawa waache kujificha kwa uchochoro wa Azizi. Hawa ilibidi waanze kuhoji sababu ya Gamondi kuondolewa Young Africans ni nini?
Sawa, kwa upande wa Stephane Aziz Ki Ambokile, hapo hapo sasa tuangalie kwa namna Young Africans wataathirika vipi na Stephane Aziz Ki kama ataondoka, kwa sababu Engineer Hersi ameshafungua milango kwa upande wake.
Yeah.
Kama Stefan anaondoka Young Africans kwa aliyoyafanya, unashaka na uongozi hivi sasa wa Young Africans namna ambavyo replacement yake itakuwa pale kama Azizi ataondoka, atakayekuja, unashaka na viongozi wananchi Young Africans hivi sasa?
Nadhani kitu ambacho watataka kukifanya uongozi wa Yanga kama kweli Azizi akiondoka na Clement ni kwenda kupata wabadala sahihi wa level ya Yanga na sio hawa ambao wamekosea kwenye dirisha dogo na dirisha kubwa ambao walikuwa sio saizi ya Young Africans. Kwa hiyo kama wataondoka, manake ni muda sahihi wa wao kwenda kuwapata wabadala ambao ni bora zaidi yamkini kuliko hawa au wanaokaribiana na hawa kwa maslahi mapana ya Young Africans. Lakini sitaki kuamini leo engineer aachane na hawa wachezaji na management yote ya Young Africans, leo hii wakalete mtu mwingine wakarudie makosa tena, itakuwa ni aibu kubwa.
Ndio maana nimekuuliza kwa hii namna dirisha ngapi la usajili ambalo linapita, madirisha mangapi hayo, unashaka na uongozi wa wananchi Young Africans kwenye usajili Ambokile?
Naona kabisa kwamba itakuwa imejifunza Young Africans, ila kama ikirudia tena ni anguko kubwa mno. Kama Young Africans ikishindwa kuwapata wabadala sahihi kwa mara nyingine tena Tanzania msimu ujao, Simba bingwa mapema. Amini ninachokwambia.
Clement Mzize thamani yake ni kweli ana haki ya thamani ya bilioni 3.5. Ambokile, Young Africans wameweka wazi kwa namna hiyo Engineer Hersi.
Bilioni 3 kwa timu ipi?
Yote ambayo inamtaka Clement Mzize.
Kwa ubora wake aliokuwa nao Clement Mzize afiki bilioni 3. Napenda niwe mkweli, hawezi kufika.
Kwa ubora ambao anao Clement Mzize Ambokile.
Hapana, hawezi kufika.
Maana miongoni mwa vitu ambavyo ameongea Engineer Hersi baada ya kufungua milango kwamba yes, ofa ni hii bilioni 3.5, akataja baadhi ya timu ambazo zimekuja mezani kama Wydad walikuja na bilioni 1.8, akataja na timu kutokea Ubelgiji ilikuja na bilioni 1.9, lakini akaruhusu akasema nendeni muongeze pesa, thamani yake ni kubwa sana. Ndio maana nataka tuitathmini thamani ya Clement Mzize Ambokile kwa namna pale ni thamani ya shilingi ngapi kwa upande wake?
Sikiliza, nachoweza kukisema mimi, ofa ambazo zimekuja za Clement ni ofa za majaribio, kwa maana ya kwamba kliniki kwake, lakini sio ofa za kumnunua mazima. Hapana. Na Clement hana thamani hiyo unayosema wewe, bilioni 1.89.
Bilioni 3.5.
Hapana, hapana, hawezi kufika hiyo.
Engineer Hersi ameshafungua milango, atakaye na aje.
Mchezaji pekee ambaye alikuwa na thamani kubwa baada ya kuifunga timu kubwa barani Afrika, Ahali, alikuwa anaitwa Luis Jose Miquissone. Thamani yake unaikumbuka? Tuulizane hapa, ubora ambao alionyesha Miquissone ni sawa na Clement?
Of course ni vitu vile tofauti.
Vitu vili tofauti, si ndio? Ni kitu ambacho kiwezekane. Yule anaenda kufanya majaribio, lakini sio kama anunue mazima. Anaenda kucheza wapi?
Wydad Casablanca.
Wapi? Hawezi, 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 hawezi kucheza pale. Na kama akienda Clement Mzize Wydad, ni anguko kwa Wydad. Na kocha atafukuzwa.
Clement Mzize.
Huo Mokwena si huyo? Atafukuzwa.
Kama Clement Mzize anafungua njia ya kwenda Wydad Casablanca, Ibrahim Ambokile aliwepo Roland Mokwena kule. Ngoja.
Anafukuzwa kocha. Anafukuzwa.
Kwa nini Ambokile?
Clement Mzize ni mchezaji wa kawaida sana. Level yake ligi kuu ya ndani hapa.
Kwamba hatuenda ongeza kitu.
Bado tumekosa kuandaa wachezaji ambao ni bora zaidi kiushindani kwenye maeneo yote. Elewa anachokuelekeza. Na ndio maana mimi ukiniambia leo Clement na Msuva, namchukua Msuva.
Unamaanisha kwamba Clement hana hadhi ya kwenda kucheza Wydad, unachotaka kumaanisha.
Ubora wake ni, yani ubora wake ni mdogo, ndio maana nakwambia kama akienda anafukuzwa.
Tusing'ate maneno Ambokile.
Kocha ambaye alimpeleka Samatta Aston Villa alichukua miezi mingapi? Assalamu alaikum. Alichukua miezi mingapi?
Wakamwangalia Watanzania kwa sababu sio watu wa mpira, tukaanza kumchukia Jack Grealish kwamba anamnyima pasi Samata. Sio kweli. Yuko wapi Samata? Hivi tunaomba dua apangwe kila siku huko aliko, lakini bado nafasi yake ni ndogo. Umenielewa ninachosema? Kwa hata Mzize akienda Morocco, ligi ya Morocco sio mchezo. Ligi ya Morocco. Unafindo kama unaangalia mazingira, piga golikipa hayupo. Hakuna hicho kitu.
Itakuwa ni anguko kwa Young Africans namna ambavyo uhitaji wa Clement Mzize
Hapana, Young Africans wamepita wachezaji wengi wakubwa kuliko Clement. Ni wao wenyewe. Kama yani Yanga kuanguka, kama wachezaji wao wakiondoka ni wao. Kupanga kuporomoka ni wao. Kama kweli mzigo upo wa kuleta wachezaji wengine ambao ni bora zaidi, mimi siamini kama Young Africans itapata anguko kuondoka kwa wachezaji, ila kama watataka wao kuanguka, wametaka wao, kwa sababu Afrika wachezaji wako wengi tu wazuri.
na wale ambao wanasema kwamba Clement Mzize hana hadhi tena kucheza Tanzania kwa kiwango ambacho anacho, huenda tukapata akina Samata mwingine, au unawachukuliaje Ibrahim Ambokile
Waongo tu, sio kweli.
ambao wanasema Clement Mzize akaenda kucheza nje?
Hapana, hapana. Mchezaji ambaye ananikosha mpaka dakika mzawa mwenye ubora wake. Mzawa, naheshimu ubora wa Clement, lakini mzawa mwenye ubora wake aitwa Faisal Salum Feitoto, Zanzibar Finest.
Lakini wanasema Clement habari nyingine Ambokile.
Habari nyingine kwa nani? Kwa nani? Labda kwa wao wanachama wao, lakini sio kwangu mimi. Lakini mpaka dakika hii ndio nisikilize nachokwambia. Kama akienda Wydad, yule kocha anafukuzwa.
Lola ni Mwokona. Sawa, tumezungumza mengi sana kwa upande wa kimichezo na Ibrahim Ambokile hapa. Kubwa zaidi nafasi ya mwisho kumalizia kwa mashabiki zako hii leo, tufunge mjadala.
Mimi nafikiri katika kitu ambacho nachokipenda kuona kwa Watanzania wote, tujifunze basi kujiongeza maarifa ya kukosoa vitu. Sawa? Yaani ukiona mtu kaongea kitu, chekecha akili yako, jibu hoja.
Kwa nini Ambokile?
Usikimbilie matusi tu. Na hakuna kitu kizuri nachokipenda chuma cha Mjerumani kama matusi.
Unatukanwa sana Ambokile.
Yaani ndo napenda vibaya mno. Yaani hapo ndo kwanza waendelee. Nataka watukane sana. Yaani tu tusifike mahali kushikiana silaha. Si ndio? Yaani wewe tukana unavyoweza, ila mimi nitakushona kila siku. Mimi ninachokuambia, mimi nasema, mimi ndo nasema ule ukweli. Yaani wewe tukana unavyoweza. Si ndio? Ila na wajaribu tu kuwakumbusha. Jaribu kuwa na hoja. Mtu fasi kakuletea hoja, na wewe njoo na hoja yako. Usianze matusi, si kimekwenda kimerudi vile vile. Ndio maana mataifa ya Ulaya hatuona Afrika kama, kwa sababu gani? Wengi hatuna uwezo wa kuhoji. Mataifa ya Ulaya yanachukulia poa sana.
Watu wanatumia mabando Ambokile kuingia mtandaoni.
Hakuna shida. Hakuna shida. Na mimi napenda wafuasi wangu, njooni sana. Ibrahim Ambokile, chuma cha Mjerumani ni kimoja tu.
Mambo ni mengi sana. Miongoni mwa comment zimekuwa nyingi sana. Wanasema kwamba sisi familia Sanga TV tuna vinasaba na utopolo. Miongoni mwa comment ni nyingi sana. Ambokile, shukrani sana ndugu yangu.
Kama nyinyi Yanga Afrika
Miongoni mwa comment zinazoandikwa.
mpo kwenye timu ya mfano wa kuigwa Tanzania.
Shukrani sana.